Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC imeeleza kutofurahishwa na machafuko ya kisiasa yaliyoshuhudiwa wakati wa chaguzi ndogo zilizofanyika katika maeneo kadhaa nchini siku ya Alhamis. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Samuel Kobia, tume hiyo imewaagiza wanasiasa 10 akiwemo seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliyedai kuibiwa shilingi milioni 2 katika mtafaruku wa uchaguzi mdogo wa Matungu kuandikisha taarifa katika afisi ya tume hiyo siku ya Jumatatu. Musa Sala na kina cha taarifa hiyo.
Ni hali ilivyokuwa katika baadhi ya vituo vya kupiga kura katika chaguzi ndogo za maeneo bunge ya Kabuchai na Matungu na wadi za Hell's Gate, London na Kiamokama Alhamisi iliyopita. Baadhi ya wanasiasa sasa wakilaumiwa kwa machafuko yaliyoshuhudiwa katika chaguzi hizo.
Leaders abandoned their role to inspire hope and show decorum and took on the role of villain once again. Some of our politicians are committed to attaining their desires at the cost of Kenyans' lives. These politicians are merchants of hate and division.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC ikiwataka wanasiasa wanaokisiwa kuhusika kupanga vurugu hizo kujiwasilisha mbele ya tume hiyo siku ya Jumatatu wiki ijayo. Viongozi hao ni pamoja na Gladys Wanga, Millicent Omanga, Aisha Jumwa, Faisal Bader na John Waluke. Wengine ni Fred Kapondi, Benjamin Washiali, Charles Were, Chris Wamalwa na Seneta Cleophas Malala.
We have summoned them to come to record the statements with us on Monday.
Kulingana na mwenyekiti wa tume ya NCIC Samuel Kobia, tume hiyo itashirikiana na idara ya upelelezi ya DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwashtaki wanasiasa hao. Tume hiyo ikiandikia barua tume ya EACC kutafuta mawaidha ya kisheria kutoka mahakama ya upeo ili kuwaondoa madarakani wanasiasa hao, huku ikiitaka afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kuanzisha mchakato wa kuwatimua viongozi hao kutoka vyama vyao.
We are not just seeking criminal justice, we also want these leaders and others like them to be out of office forthwith. We have written to the EACC to ensure that they seek legal mandates from the judiciary to remove from office leaders who break the rules and are in contravention of Chapter 6 of our Constitution on leadership and integrity.
Aidha, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeeleza kughadhabishwa kwake na machafuko hayo, ikisema huenda visa hivyo vikawa mwanzo wa machafuko ya uchaguzi mwaka ujao. Tume hiyo pia imeapa kuchukua hatua dhidi ya waliohusika katika visa hivyo, huku ikionya wanasiasa dhidi ya kuzua vurugu katika uchaguzi mdogo wa useneta kaunti ya Machakos unaotarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi huu. Musa Salah, TV47.